Refresh.
So, what's up, my beautiful people? I know it's been a long week. Inabidi to freshen up kidogo before the weekend on Fresh Friday.
Refresh.
Mi nataka tuanze mwanzo mpaka hapa. Kuna baadhi ya watu probably hawakufahamu kiundani zaidi, labda wengine wanakuona tu kwa juujuu mitandaoni, you get. Ila mi nataka nijue wapi ambapo Juma alianza, yani mwanzo kabisa.
Mimi kwa kuanza safari yangu mpaka hapa nilipofikia, nilianzia katika bendi. Baada ya hapo nikaachana na Film Academia, nikasafiri, nikapata contract ya kwenda Dubai.
Okay.
Nikakaa Dubai pia miaka 4. Ndio nikaachana na mambo ya bendi ya Tanzania, nikawa sasa kule Dubai nafundisha wacheza show. Yani nilipata bendi kutoka Kongo ambayo inapiga Dubai. Nikatoka hapo Dubai nikaenda zangu Qatar. Qatar nilikaa mwaka mmoja. Baada ya kurudi ndio nikaachana na masuala ya dancing kabisa.
Dancing.
Sasa ndo nikaanza sasa pirika za mitandaoni.
Yes. Wewe kuwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna vingi sana ambavyo unavifanya. You are famous kwenye internet, sawa. Ila umaarufu wako mwingi ni upo kwenye umbea, kuchamba, yani ni mtu ambaye huna hofu kabisa kwenye hayo maswala. Ishawahi kukuletea labda tafrani yoyote au ikakufanya uingie kwenye matatizo?
Shida napata na tatizo, yani shida siku itaitwa polisi, kupigiwa simu na polisi, napata usumbufu wa hivyo, lakini sasa mwisho wa siku najua jinsi gani ya kulicontrol. Sababu unapokuwa kwenye masuala kama haya umbea, kubali leo unacheka, kesho utalia. Utamkwaza mtu, hatopenda, atakushtaki. Kwa hiyo jua jinsi ya kuongea naye. Ukishakuwa mbea, jaribu kubalance, alafu jaribu kuwa mjanja mjanja. Kwamba ili swala likinifika mimi najua kulitupua vipi. Yeah.
Kwa hiyo in short inabidi uwe mnafiki.
Unafiki muhimu. Yaani ukishakuwa mbea ni mnafiki. Mbea ni mnafiki. Hajatumwa anafanya.
Kwa kweli.
Alafu mbea hapendi kizuri. Yeye anapendaga tu kibaya.
Okay, mi ningependa nifahamu ni watu aina gani ambao in reality wanakuchefua?
Hawa celebrate. Mtu muongo.
Fake.
Fake. Yaani wa blue, Mungu kakupa blue, wewe unataka unjano. Hawa watu hapana. Ni wengi sana ndio wanaonichefua. Alafu na siwafichagi, nawaambia. Hata kama ni mtu wangu wa karibu, mimi nakwambia. Usifanye. Sikwambii Insta, nakwambia pembeni. Sababu ni wa kwangu, nimekushiba. Hawa wengine hawa mimi nawapasuaga. Hawa watu wa fake fake mimi siwapendi.
Kwa mfano kama nani? Fake, fake.
Wengi mfano Ebitoke, mwongo mwongo, mjanja mjanja sana.
Hivi ni for real? Ebitoke vile unavombash.
Yeah. Namwambia kweli. Ebitoke yupo.
Ila sasa Ebitoke kaamua ku upgrade tu kwenye maisha, yani kaamua kuwa msichana, yani kuachana na ile mambo ya kujipaka masinzi.
Ebitoke kwanza ukiangalia Ebitoke, mtu kama Ebitoke age yake anaonekana mkubwa. Yaani kwa macho tu anaonekana mkubwa, kamedumaa, kamekomaa komaa. Ako sexy. Kwa na vile vitendo tofauti, angebezi sana kwenye kazi zake kuliko yale matendo anayofanya. Mwisho wa siku wanaume watamlia tu hela zake basi watamwacha.
Kuna baadhi ya watu ambao pengine wanahisi vile unavyoipromote familia, kuna watu wengine pengine wanahisi kwamba labda unalipwa kuwapamba au kuwazungumzia vizuri familia ya Diamond Platnumz.
Unajua kwa sababu gani? Sisi watu wa mitandao ya kijamii, watu na hususan wa Mbeya, kila mtu anasema la kwake. Ni ngumu sana mtu maarufu kukusogeza karibu kwa mtu wake wa karibu, na hususan ukiwa Mbeya. It means kwamba amekupima. Mimi Diamond kipindi ndo naingia naonana naye hivi uso kwa macho, anamwambia mama yake, unamwamini huyu? Unamwamini? Kesho mambo ya familia yote yatatoka nje. Nakumbuka Sinza tumekaa tunakula, mama akamwambia, we kuwa na amani kabisa, Kwa hiyo ni ngumu sana, na ndio maana watu wanahisi kama wale wananilipa, lakini ni mapenzi yangu kwa Diamond. Yaani mapenzi from my heart kabisa. Mimi ukimsema leo nasikia mtu anamsema Diamond, mimi nafsi inaniuma vibaya sana, huwezi amini. Kwa sababu namjua roho yake ilivyo, wale wanaomuongelea hawamjui. Mwaka wa 10 sasa hivi nipo nao, na wakera na wauzi, tunagombana, nachenjiwa kabisa, lakini nimo tu mwaka wa 10. Kwa hiyo washanizoea Juma ni mtu aina gani, kwa hiyo wameamua kuniacha. Kwa hiyo silipwi na mtu yoyote, ni mapenzi yangu kwao. Nishawasoma ni watu wa aina gani.
Wengi wanaona kwamba ni familia fulani ambayo ni tata kidogo. Watu wengi wanaona kama Mama Dangote ni mama ambaye kidogo anaogopewa, anaonekana kama ana utata fulani. Ukija kwa Esma, sijajua wewe umeweza kumaintain vipi mpaka leo hii unasema ni mwaka wa 10 upo still yet na hiyo familia, na sio ndugu wa kusema kwamba ni ndugu wa damu or anything.
Uvumilivu, uvumilivu kwanza, alafu sio watata kivile, ila ukiwaletea utata Uswahili watakuletea Uswahili. Ukienda nao uzungu, mbona utaenda nao vizuri sana. Ni watu wamoja wa fresh sana, kwanza wapenda story, wapenda maendeleo, yaani ukikaa nao story zao wao. Sasa mwaka huu umefanya hiki, mwaka ujao fanya kitu fulani. Usipofanya hivi, Juma wewe sasa hivi ushapata jina, unatakiwa uwe hivi, usiwe hivi. Sababu wewe kutwa nzima upo na sisi, kwa hiyo unatakiwa uwe hivi. Umeelewa? Kwa hiyo yani hivyo wanakupa akili, wanakuchallenge wewe ufanye uzidi kupambana. Kwa hiyo watu wanaongelea vibaya kwa sababu hawajui. Mimi nawajua kasoro zao. Kwa hiyo najua hapa nikiwagusa hapa hao wanakasirika. Lakini najishusha. Sometimes nachukia, naona kabisa mbona hawa wanaleta pigo gani, lakini okay. Ndo mapenzi yangu kwao, nawapenda, nitawamisi. Sio kwamba eti sina watu wengine wa kuwashabikia au nini, lakini nina mapenzi na Diamond kutoka moyoni, nina mapenzi na ile familia, na ndio maana nimekuwa si shabiki wa WCB. Mimi nimekuwa mwanafamilia.
Mwanafamilia. Very true. Lulu Diva anakulipa shilingi ngapi kumpromote mitandaoni?
Lulu Diva. Lulu Diva hana hela kunilipa. Lulu Diva pesa kunilipa hana. Mimi tu mapenzi yangu kwake niamua kumpromote na nini, lakini Lulu Diva bado hana pesa kunilipa mimi. Mpaka hangaike wakina Jagwa wakina nani jamani, arudi huku leo. Hana hela.
Bado yuko na Jagwa?
Yupo na Jagwa.
Bado yuko na Jagwa mpaka leo? Eh?
Boyfriend wake
Na labda amekutambulisha au yani evidence gani?
Lulu, na kwa sababu alivyoendaga Dubai alinipigia WhatsApp video. Yeah, na nikaongea naye Jagwa mwenyewe.
Ile baby D ile. I miss my baby D.
Baby D ni mvulana mwingine kabisa. Ukiachana na Jagwa, kuna mwanaume mwingine kabisa. Sio huyo ambaye eti wengi walijua ni Diamond. Baby D. Baby D ni mvulana mwingine kabisa. Mfanya biashara mwingine kabisa. Yani ni rafiki yake na Rayvanny.
Kwa hiyo kumbe ana wawili sasa, ana Jagwa na ana mwingine.
Huyo Baby D, yeah.
Ndio maana
Sasa ile shemeji yote wakajua ni rafiki yake mkubwa na Rayvanny. Anaitwa Don.
anaitwa Don. Okay. Kwa hiyo sasa ana mabwana wawili, ana boyfriends wawili.
Lulu
Au hata wako zaidi.
Lulu Diva.
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Lakini sasa kwa nini imekaa kama ana enjoy watu wanavyo misinterpret na Diamond?
Unajua msanii yoyote tena hususan wa mtoto wa kike, hakuna mtu ambaye anasikia watu wanazungumza okay, upo na Diamond, mtu akaenda kwa nini mnanitajia Diamond? Haitokuja kutokea na hakuna toka Diamond anajulikana, mtu atafurahi, unatembea na Diamond atajikuna kuna, atajisugua sugua, aka aka hizo. Kwa hiyo atalifurahia. Kwa hiyo hata kama anajua kabisa muhusika sio huyu, nimetajiwa Diamond, nitapata kuna kitu ambacho nitaongeza kwangu. Umeelewa? Nitaongeza kupitia lile jina ambalo watu wananishutumu nalo, lakini ukweli naujua mwenyewe, sio Diamond.
Wema Sepetu kamnunulia Aunty Ezekiel duka la viatu. Wewe ni mtu wa karibu na Wema. Tuliongelee hilo.
Wengi wanaona kama it's impossible.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu sijaonana na Wema na anti muda kidogo sijaonana nao. Lakini swala la Wema kununulia duka Mama Kuki inawezekana pia.
Mbona umecheka? Naomba ueleze kicheko chako.
Nikwambie kitu kwa sababu nawajua wale comedian sana. Anti na Wema. Ai, wale comedian sana.
Inaweza ikawa imesukwa hivi.
Inaweza ikawa imesukwa, wawateke nyie akili, wawaache nyie huku mnapovuka na nini.
Maana huyu kwenye birthday ya Wema anti kamnunulia gari. Kwenye birthday ya anti Wema kamnunulia duka la viatu. Sasa duka la viatu Wema unamnunulia anti wakati una duka lako la nguo ambalo we don't know, you know.
Mimi napenda sana maisha yao. Ndio maana narudi pale pale, wale ni comedian hatari. Wale watu wawili ni comedian sana. Sasa ukweli unaojua wao. Kwa hiyo sikutaka hata kuumiza kichwa sana kujichunguza lile kutaka, kwa sababu mara ya kwanza huku Mama Kuki alisema nafungua duka la viatu. Nipeni ushauri viatu gani viatu gani niweke dukani kwangu ambavyo wateja mtavipenda. Siku ya kufungua imekuwa tena Wema kamnunulia.
Kamnunulia.
Sasa hapo natete ya ehe, kwa sababu mshikaji vile inatokea.
Kwa hiyo pengine labda ni ya kwake, ila tu Wema
Mimi naweza siku hizi imekuwa fashion. Mimi najinunulia kitu bwana, wewe utanipa siku ya birthday yangu, hivyo maisha watu, ili watu waongee.
mimi nimemnunulia Juma nyumba, jamani, maji yenu.
Nyumba. Umeona? Kwa maisha tu ya kawaida mitandaoni. Wale wenzao wanaweza kukaa hivi, wakafanya kitu makusudi, watu afu wanakaa nasoma comment wanacheka. Wale watu wawili. Wale sio kuwapatisha kabisa.
Ndo wako hivyo.
Yale bongo, yani wale ni mabongo ya comedian. Like, lazima ucheke.
Refresh.
Kwa nini Juma sio mtu wa kuweka mambo yako wazi? Kwa mfano mahusiano yako,
Mimi. Mahusiano yangu sipendi kuweka wazi kwa sababu yataniletea shida. Alafu watu ambao na date nao sio watu ambao wanapenda sana mitandao ya kijamii.
watu
Watu.
haipo mmoja.
No, watu.
No, you're not serious.
Watu. Na wenyewe wanajijua.
Wangapi?
Wengi Dar es Salaam, nje ya nchi, mikoani. Mwingine anifuata tu DM vile anapenda kuwa na mimi. Kwa hiyo kwa nini ulipoteze riziki? Kwa hiyo ni wengi. Mimi nasema kabisa leo exclusive. Sijui ndio maana exclusive sijui vitu gani.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo mshanielewa. Ninao wengi. Atakayeona anabanwa ampishe, atakaye atoke aje mwenzie.
Exit.
Foleni ni nyingi, ni kubwa mno.
So kwa nini unakuwa unaficha sasa? Nishawahi kusikia kwamba una mke, una watoto.
Mimi nilikuwa na mke. Nilikuwa na mke tumeachana. Yes, nilioa, nilikuwa kwenye ndoa nimedumu miaka 3. Nimekaa kwenye ndoa.
Seriously?
Miaka 3.
Lakini still pia ndoa yako ilikuwa siri.
Nilioa kipindi ndo na dance sasa huko, nimecharuka, nipo huko nafundisha fundisha. Alafu nilioa mcheza show. Miaka 3 nimekaa kwenye miaka 3.
Kwa mkadumu miaka 3, mkajaliwa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kiume na wa kike?
Ikram na Ilham.
Wow, Ikram na Ilham.
Na Ilham.
Then baada ya miaka 3
Watoto wapo ninao mwenyewe. Lakini tunawasiliana na mama yao kwa sababu huwezi kukaa peke yako tu, mtoto wa mama na baba.
unaishi.
Kwa hiyo sometimes wana miss mama yao, wanaenda kwa mama yao. Yeye sasa hivi ana mahusiano yake mengine. Kwa hiyo na mimi na mahusiano yangu mengine, kwa hiyo tunawasiliana.
Inaweza ikawa sababu labda ya the way uko all over kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa kipindi nipo kwenye mitandao ya kijamii sio sababu, kwa sababu hata caption nyingine mwenyewe alikuwa anaziandika. Yes. Juma fulani kakuposti kakuchamba. Yeye mwenyewe anaambia hivi, nyie, mnaumiza kichwa hiyo wakati Juma mwenzenu ndo ugali wake anaupatia hapo. Mki wanapomchamba ndo sisi tunapata pesa. Kwa hiyo sometimes caption ananifundisha, umekosea, andika caption hii hapa, hii hapa. Ukienda hivi andika hivi. Kwa hiyo vitu vingi yeye ndo alinijenga mazingira mpaka hivi nimekuwa hivi, yani nimekomaa konki. Yeye ndo alinijenga.
Kweli? Sasa ikawaje? Maana you sound kama you had chemistry.
No. Ya sababu ya mimi kuachana? Sababu Mambo tu ya familia na yeye mwenyewe watoto wa kike wanadaika. Si unajua familia ya kwao walikuwa hawapendi vile mimi nafanya. Walikuwa hawapendi, lakini yeye anajua anafanya kwa sababu gani, tunafaidika na nini. Kwa hiyo familia wakamsuka, kwa sasa ugomvi, akawa sasa alikuja kuniambia sasa Juma, toka mitandaoni. Huwezi, tuachane. Nikamwambia okay, nenda.
Wait, what?
Nenda.
Kirahisi hivyo?
Sasa hapo sasa nimeshakuwa tena Juma.
Juma ndo Juma.
Akishika simu yangu ya moto, afu kwa desturi mbaya anapenda kushika simu. Akishika simu yangu ya moto. Picha kama zote, message kama zote. Kila siku watu wanaamulia ugomvi, kuna nini tena? Kwa hiyo alipoamua sikio kanivizia, kaondoka vya kuondoka, kanibebea vitu vyote vya ndani. Kaondoka navyo. Narudi hivi kama madrasa. Nifanya nyumba inanirudishia majibu.
Kumbe!
Hatari hiyo, sitokuja kuisahau.
Oh yeah.
Sitokuja uzuri. Alivyoondoka na vile vitu, sikumuuliza, sikumtafuta, sikumkoa, sikumtafuta.
Of course ni mwanamke.
Yes, nenda navyo. Mimi nitapambana.
Refresh.
Kuna kitu nataka tuzungumzie. And I need your, nahitaji honesty yako kwenye hili. Mwaka jana kama sijakosea, Mange Kimambi on Instagram alikupost akaandika vitu vingi sana. Of course mlikuwa mnaenda back and forth na kujibizana and stuff like that. Lakini moja kati ya vitu ambavyo alikushutumu ni kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. And ni taarifa ambayo most people were shocked, including me. So I want to know kutoka kwako, what was it? Na zile voice note ambazo alizipost.
Kwanza mimi nasema leo kwa mara ya kwanza nalizungumzia ile, watu wengi hawajui. Zile voice note, zile voice. Nilikaa na dada yangu, huyo Eshe ninakwambia huyo. Nilikaa naye tukazisuka. Ndio kipindi ambacho na Juma sasa anataka kufungua biashara yake ya mchele. Nikasema nije na tukio gani ili jiji lizizime. Umeelewa? Nikasema Eshe mimi na rekodi kwa sababu wao wanavyonichukulia mimi Juma ni gay. Sasa twende na mtiririko huu, imradi tunajua kitu gani tunaingiza. Sisi tukatengeneza voice na dada yangu vizuri tu. Vizuri sana, zikasukika haswa. Nikamwambia sasa mimi simtumii, wewe mtumie tena, usimtumie direct.
Mtumie mtu amtumie.
Mtumie mtu amtumie yeye. Kwa hiyo ilitoka kwa mtu ikaenda kwake, akajiona yeye king. Sasa mimi ilikuwa ziliniletea shida kidogo kwa sababu kukosa hii connection ya watu ambao najuana nao ingenisumbua, kwa sababu ni sio voice note nzuri. Kwa hiyo nilifanya vile bila kujua mbeleni ilikuwa itaniletea madhara gani, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwenye voice niliongea ilikuwa sio vizuri.
Italeta madhara gani? Yeah.
Sasa yeye alichukua pale, afu na mimi nilikuwa nataka nikisema sasa account yangu imepoa, ilikuwa mila na desturi. Baada ya hapo ilikuwa account yangu imepoa, lazima nimchokoze Mange. Leo tamzungumzia wigi lake limekacha, wigi lake limeanza Januari mpaka Disemba, lazima atanijibu tu. Umeona? Kweli ananijibu. Hey, leo nimzungumzie nini? Kaenda kufanya surgery la maziwa, acha nizungumzie ziwa lake moja. Lazima atanijibu. Na ndo kipindi hiko sasa. Baada hapo ndo tukaanzisha kipindi cha Nipe Kodi.
Yeah, na Maimartha.
Na Maimartha. Sasa ilikuwa lazima tupate ile attention ya kipindi, tumguse yeye. Na yeye lazima atatubandika pale. Kwa hiyo ilikuwa mtiririko wa hivi mimi na Mange.
Kwa hiyo in short ulikuwa una seek attention.
Lazima maisha ni ndo maisha ya kawaida. Watanzania wengi wanapenda hivyo.
Moja kati ya negative impact ambayo hiyo ilikuletea, hizo voice note na hizo rumors ilikuletea ni ipi? Moja kati ya madhara ambayo ilikuletea.
Kwa siku kwanza moja ilikuwa kila sehemu ninayopita Juma
Unaonyeshwa kidole.
mwali wangu, ndio neno mwali wangu lipoanzia, mwali wangu, mwali wangu, mwali wangu.
Mwali wangu.
Sasa lile neno lilikuwa linanikwaza. Kwa nini mwali wangu? Lakini baada ya hapo nakumbuka Esma ndo aliniambia, nipo na Esma ndo voice notes Mbezi, ndo voice notes zinavuja vile Mange ana publish zile. Esma akamwambia Juma, sikiliza, kwa Sababu umefanya hiki kitu mwenyewe, basi sikiliza, ili neno mwali wangu usilikatae, likuze, litaisha, watu wataichukulia kawaida. Ukilikataa tu ndio utakuwa msumeno wako, watakukatia hapo hapo kila siku.
Litakuwa mbaya.
Basi nililipokea, nikatengeneza na kikatuni, kabeba kikapu, kavaa kama kitenge hapa, sura ya kwangu, ehe, mwali wangu hivyo.
Ile ya Lokole Rice.
Nikaandika kodi zangu Mbeya, naandika nawaita, haya wali wangu njoeni, lakini mpaka leo washazoea. Wengine hajui hata mwali wangu ni nini. Mimi ndio mpaka nimfahamishe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ilinijenga kwanza, iliniumiza, lakini baadaye nikaja nikazoea kiukweli. Alafu pia imenitengenezea marafiki wapya. Kuna watu walikuja wakanionea huruma sana. Yule mjinga bwana Mange, achana naye, ushamzoea yule amtukana mheshimiwa rais sijui na nini.
Itakuja kuwa wewe.
Itakuwa wewe mpuze bwana we. Kwa hiyo nikasema okay. Kwa hiyo iliniletea watu wengi wenye akili zao timamu, wakanionea huruma, basi maisha yakaenda.
Ushawahi kutishiwa maisha Juma? Kwa sababu ya umbea?
Bado
Haijafikia huko bado.
haijafikia huko, na atakayotokea sijui da. Mimi mwepesi wa kuripoti. Mwepesi sana.
Uko vizuri.
Niko vizuri sana kwenye kuripoti matukio. Niko vizuri.
Ile inabidi uwe na bodyguard Juma Wisi.
Mimi bodyguard wa mimi mwenyewe bodyguard. Nazichapa hatari.
Kama zile za Mwijaku.
Mwijaku kama za kupigana Mwijaku. Sasa Mwijaku mtu mzima vile anaenda kupigana naye, nampiga hapo.
Shemeji yako favorite kwa Diamond ni yupi? Kuwa honest.
Yeah, kutoka moyoni.
Yani of all the time ambaye unahisi huyu ni sahihi au alikuwa ni sahihi.
Tanasha Donna. Donna bonge moja la mzungu. Kwanza lina swag. Alafu ukiachia ana ule umjini. Maana unaweza kwa mjini afu mshamba. Huyo mtoto katulia, kichwa chake kimepoa. Sisi wapenda kula katuteka, anajua kupika. Msafi. Alafu ana kauli nzuri. Yaani saa zote ana smile.
Watu wanadai oh, mtoto sijui mzungu, oh sijui wamefosi tarehe ya kuzaliwa na baba yake, sijui na nini. I'm very sure umekutana navyo sana mitandaoni and I saw ulikuwa yani unalipigania mitandaoni, una post
Mtoto kuwa mzungu, mtoto sio mzungu, mtoto ni mweusi. Mtoto akishazaliwa mdogo ana ile rangi ya utoto bado. Ehe. Kwa hiyo afu na nywele labda ukisema nywele sawa. Nywele yule mtoto Muitaliano.
shombe kidogo. Okay.
Unajua yule mtoto kaletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya, na ndio maana akashare birthday na babake. Yule mtoto kaletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vizabizabina kama hawa wanaongea ongea vitu ambavyo hawavijui. Yule mtoto hawajui. Sisi wote hatujui chimbuko la Tanasha. Babu yake hatumjui, bibi yake hatumjui. Umeona mashangazi na wajomba huko hatuwajui. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana nywele. Nywele ni jambo la kawaida. Tunaweza tukasema mweusi, kumbe sio mweusi, akawa tu chocolate, akawa ila bonge moja la handsome boy.
Chocolate, you know.
Kwa hiyo wale wanaongea mitandaoni wale ni timu pale, kuna timu Zari pale, pale kuna timu Misa. Umeona? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anataka yule mtoto awe kwenye timu yao.
Oh.
Wanatamani hilo tuweke wazi hilo. Kwa hiyo utimu ndio unawasumbua, lakini hakuna mtoto anayemchukia mtoto.
Lakini the birth ni kawaida, yani imetokea automatic kwamba amezaliwa tarehe 1 na baba yake.
Ile imetokea tu automatic, wewe huwezi kwa watoto wa kike wanajua huwezi kuzuia uchungu. Uchungu unauzuiaje? Angepasuliwa Tanasha tungesema huyu kaegesha hii siku, lakini kapushi mwenyewe. Jamani. Watoto wa kike wenyewe wanajua. We.
Kweli kabisa.
Basi atakuwa mwamba sana. Mtoto wa uzazi wa kwanza unaubinya uchungu.
Nice.
Refresh.
Haya, tumalizie cha mwisho. Ujumbe gani unao kwa Jux? Rotimi.
Otini.
Sasa hivi Rotimi.
Rotini. Jux kaza roho. Jux waji na kaza roho, kaza nafsi. E bwana, hili jiwe lilopigwa la kisogo zito. Mimi shabiki wako, yani nikwambie tu kama uko mimi shabiki wako. Hili jiwe limetupata wote, sio wewe peke yako. E bwana, tumeguswa. Kwa sababu mara ya kwanza Uliweza kumgusa yule binti, alikuwa eleweke na weweseka.
Tumegusa.
Safari kakugusa, babu kakugusa pazito. Agusa Jux kashikika pale pazito.
Kweli. Ila yeye si ana Mchina yule mnini sijui Thailand, sijui ni Mthailand yule.
Unajua na nani? Yule Mtailandi si nani njanja tu choka yule kama ile nani bajaji.
Kweli?
Ah, ile bajaji.
Naika.
Sasa wewe yule Naika sijui si ndio bajaji. Unasababisha nini ile Range V8 ile ya Vanessa. Ah, pale katugusa, yani kama konzi katupata sehemu ya kutugusa, kututia. Ah! Vanessa katuzalilisha. Katugusa. Unajua kaenda level ambazo hatukutarajia kabisa.
Katuacha midomo wazi.
Vanessa anatakiwa akirudi tukampokee na mabendera na mabango.
Kabisa.
Kaliwakilisha nchi vizuri. Watu wanaishia Kenya. Kenya tunacheza Kenya tu, tunaoneana Kenya, Tanzania tunaoneana. Akasema nyie subiri niwaonyeshe show. Wa!
Yule
Yule kule Vanessa. Alafu sasa hivi nasikia ana kimimba.
Marikan Akia Mungu
Nakupa ichukua.
ya jamaa.
Huyu huyu.
Ila tuongee ukweli, pale unaona future.
Kwa huyo Rotini. Kuna kitu atapata Vanessa. Unajua ukikaa na Waridi lazima wote mnukie. Asipopata hili atapata, kuna channel fulani anaitengeneza.
Si tumemwona The Shade Room.
Umeona sasa mambo haya? Dunia inamtambua. Umeelewa?
Ndio.
Dunia inamtambua. Kwa kuna vidili vile ambavyo atakuwa anavipata. Leo tutamuona Vanessa kwenye movies. Leo Vanessa tutamuona kwenye fashion show japo mfupi. Kesho kutwa tutamuona kwenye nini. Kwa hiyo ni kuna connection ambayo anaitengeneza. Kikubwa tu asiitoe ile mimba Vanessa. Yes, yani atuletee mjomba kutoka kule. Sasa huyu huku huyu wakina Jackson bado.
Kwa kweli.
Huwezi kumfananisha Jackson na Michael Jackson mbali mbali.
Yaani huyu unampasua.
Jux bwaga mchina, twende mbele.
Na si
Tupige mbele na sisi hivyo.
kwani yule sio mbele nyuma na wewe?
Yule anakaka hivi yule kakinyonga.
Jina lake nani?
Anaitwa nani kwanza? Naima.
Naika.
Naik. Sasa uone Naik.
Wewe una lile jina lake AK unalomwitaga mitandaoni tunalijua.
Jux pale hapana. Jux wewe handsome boy, kijana unajua fashion, kijana yani ukiingia mwanamke ambaye akili yake imekaa sawa lazima aseme oh my god. Hebu tupambanie mashabiki wako. Vuka boda. Upo China, panda, panda, tokomea, tokomea. Tuletee Nicki Minaj.
Ndio, Nicki Minaj kaolewa lakini tayari.
Yaani hapo ndo tumeona. Kasholewa? Basi amchukue hata Rihanna sijui.
Rihanna.
Amchukue ila tusiuze roho. Wewe Rihanna, yeye tuseme kwa Rihanna yule amuone Jux mzee baba huyo hapo. Atachomoa yule. Atachomoa. Aje na tumpepe vibawa.
Achomoi.
Hawezi kuchomoa bwana Jux mtu mwingine. Jux wafeli wapi? Hata na kina Naisa si Naisa hao. Yaani uzi yani atuzalilisha Vanessa katukomoa.
Haya, kula keki yako maliza. Juma, maana umeongea sana. Kunywa na milkshake. We are done. Thank you.
Refresh.